Aliyetakasika katoka katika nasaba bora, mtahirifu kwenye viumbe. Hadha ibn Fatimatu in kunta jahiluhu, huyu ni mtoto wa Fatima binti Muhammad, mjukuu wake yule. Hadha ibn Fatimatu in kunta jahiluhu, ikiwa wewe humjui. Asema, aendelea katika maneno yake akisema ya kwamba idha raathu Quraishun qala qailuhu, Makuraishi wakimuona Ali ibn al-Husayn husema msemaji wao, ila makarimi hadha yantahi alkaramu, mpaka lini ukarimu wake na utukufu wake utamalizika? Yaliyomfadhilisha yote nini? Alilmu wattaqwa wazuhud, ayuha alahibba, ilm na taqwa na uzuhud. Alilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadamihi. Lakini wengine hawajui fadhila hii. Watu Allah amewapa ilmu, lakini maneno yao na maneno yao na akhlaqi zao zimewafanya wamekuwa ni kama wale ambao hawana ilmu. Watu wanavyowasafihi, watu wanavyowatukana, watu wanavyowaona hawana maana katika mujtama, kwa sababu kadhabu ala Allah, kadhabu ala Allah, wanakuwa waongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ilmu ambayo Allah amewapatia. Nasallallahu alafia wassalam. Alilmu ashrafu matlubin, maksudio hapa alilmu shar'i, kwamba ilmu ndicho kitu ambacho ni bora cha kutafuta. Alilmu shar'i wa huwa ashrafu matlubin yas'a al-insanu fi nailihi, ambacho mwanadamu aenda mbio kwenye kukitafuta na kupata. Wa talabuhu wa tahsiluhu, fabililmi yu'rafu at-tauhid wal iman, kwa ilmu mtu anajua tauhid na anajua iman. Wa bihi tu'rafu usulu al-iman wa shara'i'u al-islam, kwa ilmu mwanadamu anajua misingi ya iman na sheria za Uislamu. Wa bihi tu'rafu al-akhlaqu al-fadila wal adabu al-kamila. Ilmu, kwa ilmu hujulikana tabia bora, tabia nzuri na adabu zilizokamilika. Na ikiwa una ilmu na huna adabu, wallahi ilmu ile haionekani thamani. Ilmu inahitaji adab, yatakiwa tuipambe ilmu hii kwa akhlaq, kwa tabia bora, lugha mzuri, linul janibi watawadhu'i, kuwa unyenyekevu na maneno mazuri, bilhilmi, upole, bisidqi wal amana, kuwa ukweli na uaminifu, wa ghairi dhalik. Alkaram, ukarimu, tawadhu, kunyenyekea baina alikhwan, baina ya alasdiqa, baina ya ndugu zako, baina ya marafiki, baina ya talabat alilm wa ghairi dhalik. Takun mutawadhi. Man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah. Man tawadhaa lillah ayuha alahibba, mwenye kunyenyekea kwa Allah, Allah humnyenyua subhanahu wa ta'ala. Alilmu ashrafu matlubin. Kwa hivyo kwa ilmu ndiyo mtu anajua tabia bora na adab. Wa bihi yatamayazu al-insan, na ndilo jambo ambalo mwanadamu huwa ana tamayuz, anakuwa na tamayuz baina al-alim wa baina al-jahil, baina al-alim, baina ya mwenye ilmu na baina ya mtu jahil. Al-akhlaq at-tayyiba, makarim al-akhlaq, kuwa na tabia bora. Ndio akasema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ma fi al-maqami dhi ilmin wa dhi adabin min rahati fada'i al-awtana waghtarib safir tajid 'iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-'isha fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'a yafsuduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatub والأسد لولا فراق القوس والأسد والسهم لولا فراق القوس والسهم والأسد لولا فراق الغاب ما افترست والسهم لولا فراق القوس لم يصب إن تغرب هذا عز مطلبه وإن تغرب ذاك عز كالذهب لا خير في رجل يمشي بلا أدب ولو لبس الحرير ويمشي فوق الذهب ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب العلم والأدب من كان مفتخرا بالمال والنسب فإنما فخرنا العلم والأدب. هذا هو العلم أيها الأحبة. Ilmu na alalim ni yule mutaaddib. Sema hana khairi, hana khairi. Talib alilm hata akavaa harir, anatembea ala dhahab, la khaira fihi ikiwa hana akhlaq, ikiwa hana adab, adab maa almashayikh, adab maa alulama, adab maa talabat alilm, adab maa alkibar, hata watu wazima, adab maa alikhwan talabat alilm wa ghairi dhalik. La khaira fi rajulin yamshi bila adabin walau labisa alhariri wa yamshi fawqa aldhahab, la khaira fihi.
Man kana muftakhiran bilmali wan nasab, yeyote anayejifakhiri kwa mali na nasab. Wewe vipi talib ilm, ya man da'i, unadai kwamba una ilmu, taftakhiru ya kwamba wewe una mali, wajifakhiri kwa mali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alu Muhammad walikuwa wakilala njaa. Ikiwa ni mali tunazo, haya ni maneno kweli yafaa kuyazungumza talib ilm. In kana quwa, ikiwa ni nguvu tunayo, ikiwa ni maloya tunao, haya ni maneno kweli ya kuyasema talib ilm. La khaira fi rajulin yamshi bila adab walau labisa alhariri wa yamshi fawqa aldhahab. Laysa algharibu ghariba alshami walyamani, inna alghariba ghariba alilm waladabi. Man kana muftakhiran bilmali wannasab fa innama fakhruna alilmu waladab. Hii ndio fakhri ya talib ilm. Talib ilm yaftakhir bililm wa yaftakhir biladab, na anajifakhiri kwa adab, alakhlaq السامية العالية الرافعة. طيب، قال اسمعوا هذا الكلام، الكلام الطيب أيها الأحباء. العلم سما فبالعلم يعرف التوحيد والإيمان، وبه تعرف أصول الإيمان وشرائع الإسلام، وبه تعرف الأخلاق الفاضلة والآداب الكاملة، وبه يتمايز الناس. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. قل، sema, waambie, je, wanakuwa sawa wale wanaojua na wale ambao hawajui? La yastawiyan, la yastawiyan. Waqala aidha: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Je, yule ambaye anayefahamu, anayejua ya kwamba yale uliyoteremshiwa wewe ewe Muhammad kutoka kwa Mola wako ndiyo haki, kaman huwa a'ma, anakuwa sawa kama yule ambaye ni kipofu? A'ma huna ni aljahil, kwa sababu upofu wa uhakika ni upofu wa ilmu na busara. Fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Aweza kuwa mtu kipofu lakini akawa ni a'lamu nnas, somi mkubwa, atqa nnas, arwa nnas, akhwafu nnas. Na akawa mwingine ni anaona lakini hana basira, hana hikma, hana ilmu, jahil. Al-Allama Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz alikuwa nini? Alikuwa ama, lakini anapigiwa mfano kwa uchamungu na kwa ilmu kwenye ulimwengu mzima wa Kiislamu, alam kulli. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Tayib, Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa nani? Kipofu, lakini sahabi min sahabati Rasulillah, tena muadhin. Muadhin akitajwa tunasema radiyallahu anhu wa radu anhu. Kwa hivyo upofu si upofu wa kwamba mtu haoni tu, upofu muovu mbaya zaidi ni upofu wa mtu kukosa ilmu na kukosa hikma. Thumma qala wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadamin, ay alladhi yatlubu alilma, yule anayetafuta ilmu mukhlisan lillah, mukhlisan lillah, akitafuta ilmu kwa ajili ya Allah, yabtaghi bihi wajha Allah, atafuta radhi na uso wa Allah tabaraka wa taala. Akramu man yamshi ala qadami, ndiye bora anayetembea kwenye mgongo wa ardhi. Asema Allah tabaraka wa taala, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Je, yule ambaye anayetembea mukibban ala wajhihi, ikawa anainamisha uso wake uko chini, uso wake uko chini, ahda, yupo katika uongofu zaidi, ama ni yule anayetembea katika sirat almustaqim? La shaka yule anayetembea kwenye sirat almustaqim ahda kuliko huyu ambaye yamshi mukibban, yunkibba ala wajhihi. Tayib, qal wa hadha fihi sharafu ahli alilmi, na hapa kuna utukufu wa wanazuoni, wa fadlihim wa uluu makanatihim, na ubora na daraja na utukufu wa sehemu yao. Wa amma alladhi yatlubuhu liyuqalu alim, ama yule ambaye anayetafuta ilmu ili aitwe alim, au liyumari bihi sufaha, au apate kujadiliana na kushindana na watu wajinga, au liyasrifa bihi wujuha nnasi ilayhi au ghairi dhalik, au ili watu waweze kumtazama na kumwangalia ukisema fulani, yule ndiye msomi, yule ndiye faqihi, yule ndiye alim, yule ndiye sadi'ul haqi, yule ndiye kadha. Ghayatuhu hadha fahadha ala shafa halak, wallahu almusta'an. Huyu yupo katika kuangamia. Fa innahu min awwala man tusa'ara bihim an-nara yawm al-qiyamah, yeye ndiye wa mwanzo kama alivyosema Mtume katika hadith ambayo ni maarufu kwamba awwalu man tusa'aru bihi an-nar yawm al-qiyamah Mtu wa kwanza atakayetumbukizwa kwenye moto wa jahannama ni yule alim alladhi kana yatlubu alilma liyuqalu bi annahu alim, yuqalu lahu faqad qil, ataambia watu washasema, si ulikataka kusifiwa wewe? Watu washakusifu bwana, watu washakusifu. Thumma yukhadhu, anatumbukizwa kwenye moto wa jahannama. Nasallallahu alaihi wasallam. Wal ilmu ibada, na ilmu ni ibada, ilmu ni ibada na ilmu ni dini. Sawa, kama tunavyoambiwa kwamba At-Tabi'i Ibn Sirin asema nini? Inna hadha al-ilma dinun, na dinun ibada, fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Ilmu hii ni dini, kwa hivyo mutazame mwasoma kwa nani, mwasoma kwa nani. Wafaa kusema kusoma kwa mtu mwongo? Hufai kusoma kwa mtu mwongo, hufai kusoma kwa mtu kadhab wadha. Tulisoma katika tarjama kwenye hadithi ya juzi, sio ya Kathir, sio kwamba alikuwa nini? Kadhab, bal kana ruknun min arkani alkadhib, alikuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za waongo. Tumeelewana? Kwa hivyo ukijua huyu mtu ni muongo kadhab, kama masaafika waliowapo mjini na wale waliomo sehemu mbalimbali, haulai kadhabun, haifai mtu kuchukua ilmu kwao, haifai kuchukua ilmu kwa sababu ilmu ni amana, ilmu ni dini. Kaifa taakhudh hadha ad-din min rajulin kadhib yakdhib wa yaftari ala an-nas al-kadhib? Tayib, qal wal ilmu ibada, ilmu ibada, wal ibada ni shart, shartu qabuliha al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ibada miongoni mwa masharti ya kutakabaliwa ni kutakasa ibada hiyo unapoifanya kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nawaambia ndugu zangu talabatul ilmi, ikhwatul iman, hii da'wa salafia ni dini na ni ibada. Da'wa salafia, sikizeni maneno yangu haya. Hii da'wa salafia, da'wa ya sunna, alkitabu was sunna ala fahmi salafi al-umma, hii ni dini na hii ni ibada. Kwa hivyo tafuteni ilmu hii na shikamaneni na da'wa hii kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ikhlas. Si wewe unashikamana na mfumo na manhaji au wajinasibisha nayo kwa kuwa wewe wataka kuonekana kwa watu fulani kwamba wewe ni salaf. Hapana. Fanya ibtighaa, shikamana ibtighaa wajhillah, shikamana na sunna ibtighaa wajhillah, kwamba Allah anatuamrisha tushikamane na Qur'ani na nini na sunna kwa ufahamu wa salafu salih, si kwa sababu fulani aridhie na mimi, fulani ajue kwamba mimi tuko katika yani safina moja. Lillahi azza wa jalla. Ndio pale kuna bwana mmoja siku za nyuma, sijawahi kuambieni, naambieni leo. Kuna wakati fulani kulitokea kadhia. Hiyo kadhia ilikuwa ni kadhia inayomhusu Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, kuhusu tuhuma au kadhia iliyotokea, na hii kadhia inajulikana katika saha. Kuna wale waliomsema vibaya wakamtukana, lakini baada ya mahakama ikatoa uamuzi wake, cha kushangaa ni kwamba wale waliokuwa wakimsema vibaya, ilhali mwanzo wakimuita al-Hafidhu al-Imam, al-Hafidhu al-Imam. Ana Sheikh Muhammad ibn Hadi, Sheikh Ibn Baz alimuita al-Hafidh kwa bongo Allah aliyompa na kuhifadhi, qawiyul hifdh, hafidhahullah. Hakuna hata mmoja aliyesema kwamba basi pale tumekosea. Na mtu mkweli siku zote kama umekosea unafanya nini? Si unataraja, unasema. Lakini wao uwezo wa kulazimisha fulani na fulani taraja, Abu Muawiya taraja, fulani Haruna taraja, Abu Bilali taraja, wao wanalo hilo, lakini wao wakikosea hawajibu kusema kutaraja. Ndio pale Abu Muawiya Allah rahamu, Mwenyezi Mungu amrahamu, mlaze pema, akawaambia kwani wewe ni mtume au nyinyi mitume? Yani nyinyi mkikosea nyinyi si kosa, lakini mwenzenu akikosea ndio nini? Sasa katika mjadala uliopita kuna bwana mmoja simjui, alinitumania message kando, akawa yanilazimisha nijitambulishe, nijielezee. Sasa nikamuuliza, wewe ni nani mpaka nikuelezee wewe? Na hii ndiyo system iliyo. Hata wakati wa hiyo fitna Sheikh Muhammad walikuwa watu wakaambizana, lazima utoe msimamo wako katika mawqif hii. Jamani, kwani hii ni askari jeshi hii? Hii manhaji ni dini ya mtu au ni timu ya mtu? Kwamba lazima utoe msimamo wako tukujue wewe msimamo wako uko vipi. Yani kadhia ya shekhe, kadhia iko huko katika hukuma, kuna maulama kibar wanaozungumzia na wanaoendea mbio mambo haya. Mimi nitoe hukumu gani na nitoe msimamo upi?
Haya, mbona kadhia Sheikh alipokuwa ni barii na yale tuhuma aliyopewa, mbona hamkutaradhia na mkamwenda pengine mkamwomba msamaha na mkamtweza shekhe? Mimi nimeambiwa nimemtweza Sheikh Abdullah al-Bukhari kwa kuwa sikusema Sheikh. Ni tusi ningesema kwamba Muhammad ibn Hadi ni matusi, au nikisema Abdullah al-Bukhari ni tusi kama sijasema Sheikh. Ndiyo, ni bora, ni fadhila, au sio? Lakini huwezi kusema nimemtukana, nimemtweza. Hayo ndo makosa yangu mimi ninaoambiwa mimi kwamba nimemtweza Sheikh Abdullah al-Bukhari. Sheikh Abdullah al-Bukhari anaambiwa ni saafuk. Haya, nendeni mkamtetee kule sasa. Leo nimesema shekhe, lakini kuna aliyesema ni saafuk, nendeni nikamwambie muombe msamaha. Twenda wapi jamani? Sasa mmoja alitumania maneno akasema ya kwamba katika maneno yake akasema wewe ni sufi. Mimi ni sufi. Nikamwambia mimi ni sufi. Akamwambia wewe sufi. Jieleze kama kweli wewe ni salafi, elezea usalafi wako. Akamwambia wewe ni nani mpaka nijieleze kwa nani? Na maneno ulioniambia mimi ni sufi, tutakutana nawe na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mimi siendi mahali, sikuna mashtaka, hakuna kesi nitakao kwenda, hakuna lawyer nitakayemtafuta, lawyer wangu inma wali Allah, bas pekee. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, bas. Sina mwingine. Sasa yule bwana akazungumza yale aliyoyazungumza. Ndio leo nikawaambia kwamba yoyote yule anayejinasibisha mimi ni mtu wa sunna, nafuata sunna, ni dini hiyo unakwenda nayo. Ikiwa in kunta sadiqan, basi muombe Allah akupe nini? Thabati katika hii. Na ikiwa wewe wasema urongo, wadai tu, basi rekebisha nia yako na usimame kwenye msimamo nini? Sahihi. Kwa sababu hii ni dini, tuelewe vizuri, hii si timu ya mpira. Hii ni manhaj, ni aqida. Tutakwenda nayo kukutana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usilazimishe mtu kwa kuwa ufahamu wako finyo uliofinywa kwenye chupa kwamba yeye akikhalifiana na wewe, wewe si salafi. Huu ni ujinga. Wallahi ni ujinga. Na hakika Sheikh Muhammad alipatia kuitwa saafuk au saaf. Unajua maana saafika? Saafuk ni mtu anakwenda sokoni bila bidhaa au bila kitu cha kununua. Yaani hana elimu kwa ufupi. Wewe unakwenda sokoni unatafuta tomato kubeba pesa, utanunua nini sasa? Hii ndio maana ya saafuk. Hakukosea. Kwa sababu huwezi kuifinya da'wa salafia, da'wa ya ahla sunnati wal jamaa. Kwa nini? Kwa mtu mmoja au wawili. Au huwezi kuifinya da'wa salafia kwa kaida ambazo sizo kawaida. Sheikh Muqbil Ibn Hadi rahimahullah aliulizwa, je, ni wakati gani mtu anatolewa katika da'wa ya salafia, da'wa ya sunna? Asema huwezi kumtoa mtu kwa mujarradi amefanya kosa moja au makosa mawili. Yani makosa ndio amekosea, lakini makosa sharti awe ametoka au kutolewa katika sunna, amekhalif asli min usuli ahli sunnati wal jamaa, amekhalifu msingi katika misingi ya nini? Ya ahli sunna wal jamaa. Haya, mtu wa sunna mengi yake. Kisha akasema ya kwamba huwezi kumsema mtu na ukamhukumu mtu ambaye ana mengi mazuri, yani bimaana kwenye sunna, kwenye dini, kwenye imani na uchamungu, kwa kosa moja au mbili alilolifanya. Huwezi ukamhukumu kwamba si mtu wa sunna. Lakini akitoka katika msingi miongoni mwa usuli za Ahlusunna wal Jamaa, hapo sasa. Sasa unaweza kukuta mtu akwambia fulani ni hizbi, ukimuuliza hebu bainisha uhizbia wake, hakuna. Sasa mara nyingine ndio inafika pale sasa inabidi utafute jambo kwa nguvu. Utafute jambo kwa nguvu umsingizie mwenzako. Ndio leo wakasingizia wakasema ya kwamba mimi nimemkaribisha Athmani Maalim hapa na nimemkaribisha Kipozeo hapa msikitini. Kipozeo na Uthman Maalim walikaribishwa hapa katika zama na karni ya Ayubu akiwa imamu wa msikitini. Na wamefedheheka, wallahi wamefedheheka. Kwa sababu ile klipu walioitoa Ayubu alisimama kuzungumza. Yani imamu wa msikiti mwenyewe ndio alisimama kumkaribisha. Sijakuweko katika kusikiliza muhadhara huo, sijamkaribisha mimi wala sijakuwa imamu wa masjidi. Mimi nilianza kuwa hapa kama imamu wa msikiti huu ni mwaka wa 2019. Ayubu aliondoka hapa mwaka wa 2018, msikiti umekaa miezi 7 bila imamu. Apishwa huyu, apishwa huyu, apishwa huyu. Mpaka baadaye mimi ikhwa walhamdulillah kamati yetu tukakaa chini tukaelewana, nikapewa majukumu. Lakini wakati wa mambo hayo na watu hawa tuliwataja walioletwa hapa, siko mimi hapa. Siko. Na pengine si ajabu hata wakati huo nilikuwa siko nchini hapa. Manake nilikuwa nikienda Komoro nikirudi, Juzurul Qamar nikirejea. Naenda nikipata vacation ndio nakuja. 2019 ndio Hapa msikitini kwamba ni imamu na khatibu wa masjid. Sasa angalia mwenendo wa mtu ambaye amezoeleka kusema urongo, atakutafutia urongo. La yazalu ar-rajul, wallahi sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhiba au al-kidhba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Huyu ndiye Abdullah Humeidi na watu wake. Mtu ataendelea kusema uongo na atatafuta, atajitahidi kusema uongo mpaka atakapoandikwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni muongo, kadhab. Ndugu zangu katika imani, manhaj, narudia tena, hii manhaj salafu salih, mtu asikutishie wewe, mtu asikufanyie tahdid akakupiga vita va vitisho. Shona, hii ni manhaji ambayo ni manhaj ilahi, manhaj ilahi, manhaj samawi, manhaj nabawi, min kitabillah nazal wa min sunnati rasulillah nastamid, Qur'ani sunna ala fahmi salaf as-salih, si fahmi ya hawa saafiqa, haddadiya, alkadhabun, ad-dajjalun alladhina la yakhafuna Allah, hawamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi waliwasingizia watu wengi alkadhib, wamemsingizia Abu Bilal kadhib, wakamsingizia Abu Muawiya kadhib, wakawasingizia ikhwa kufur katika saha ya da'wa kadhib. Ibn Isa wakamsingizia kadhib, sema eti Ibn Isa anawatetea anawadafi Arifi na Aidh al-Qarni. Mbona hamkutaraja? Mbona Abdullah hukusema nimekosea? Eti mimi niko katika nimekubali, niko katika msimamo wa shekhe langu. Zungumza kama ulivyozungumza katika nyaraka. Zungumza, mbona hakuzungumza kama alivyozungumza kwenye nyaraka, akamuita yeye kwamba ni fatani, al-Burkanu fi Ibn Isa al-Fattan. Mbona hukusema mimi nimemsingizia uongo? Hii ndio miundo yao. Haula laysu salafiyun wala yaarifuna as-salafiyya shay, was-salafiyya minhum bari. Salafi iko mbali na wao, laysu salafiyun. Haula dajjalun kadhabun saafiqa wa haddadiya. Falyattaqu Allah azza wa jalla, wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hawajakutana na Mola wao. Waqifuhum innahum mas'ulun wa sayalamu alladhina zalamu ayya.